Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Zinatajwa timu si Kaizer Chiefs, Tunisia zinatajwa na vitu kama hivyo.
Hadi kocha anataka kumchukua.
Kocha naye akifikia hatua mkataba wake umeisha, maamuzi ni yake kuendelea ama Na kama anabaki na maana dau linakuwaje ingine, si tayari mmemalizana kila kitu, mnaanza moja.
Kwamba aendelee au aende kwingine.
Naanza moja.
Wakitokea watu ambao wana dau kubwa zaidi anaweza akaondoka. Na kama ulivyomsikia Master jana, alikuwa anaona mtu anapofanya maamuzi ya kuondoka kwenye sehemu ambayo ameshafika kwenye peak inakuwa nzuri kwa sababu anakuwa ameondoka vizuri, anabaki kwenye historia. Yule bwana alitufikisha sisi kwenye fainali tukachukua medali. Yaani ondoka ukiwa juu.
Vipi?
Watu wengi wamekuwa na kawaida pia kuzungumza hivyo. Yaani pale ambapo uko juu alafu ukaondoka inakuwa unaacha alama nzuri kuliko ukae.
Kiutazama upande mwingine hapa pengine kwamba asubiri pengine kama alishia finali au sasa achukue kombe lenyewe.
Asubiri kwa sababu ndo hatujui sasa. Kwa sisi watu wa Yanga akibaki tutafurahi zaidi kwa sababu tunaona kafika hapa.
Na.
Maana akija mwingine mnaanza moja.
Yeah.
Alisema Master Tindo hapa. Kingine ambacho kinapelekea ni kocha kuwa wengine wanakaa muda mfupi wapate experience ya kutosha, tayari afai kaondoka. Lakini yule amekaa. Kwa hiyo akija
Sawa.
Huyo Nabi.
mwingine tuna kazi ya kukaa naye tena. Sana kwa kaingia mganga mgeni ujue.
Ila amekaa kocha wenu wa safari amekaa.
Yani yule anaanza upya tena.
Amekaa sana.
Mimi nafikiri Yanga wangefanya ambalo linawezekana kumbakisha yeye kwa sababu tayari ashajua.
Lakini ni kwa sababu tu anafanya vizuri
Kwani nyie hapa mkipata mtu mpya kwenye Leo Tena nini kinachotokea? Si mnachukua muda mpaka mje mkae sawa. Unakumbuka mwanzo na tunaanza na Mwijaku kelele zilivyokuwa nyingi. Watu wakawa wanataka kule kule, and of course nawakumbusha.
Wewe tena Ba okay. Sasa hivi amezoea.
Ehe, yani unavyokaa muda mrefu na timu ndio mnavyoweza kusomana zaidi na maisha
Kumechi.
Da, okay, naendelea.
yakaendelea kuliko kila siku kuja mtu mpya. Kwa hiyo kwa hilo uloniuliza mimi nitakwambia sisi tunatamani abaki.
La.
Kwa sasa yeye mwenyewe huko atamlipa shilingi ngapi? Hiyo ni habari nyingine ya Habibi.
Haya ndio mengine. Lakini kumbuka yule Husna ni mfanyakazi ambaye anakuwa na future yake pia.
Oyo. Ndio manake.
Ya familia na vitu kama hivyo. Pale sio burudani kwamba yani wewe mshabiki unapata burudani. Yule yupo kwenye maisha yake, si unajua?
Yupo kazini.
Yule yupo kwenye maisha yake. Kuna kesho na kesho kutwa nyinyi mtakuwa wa kwanza kusema kwamba yule bwana angejua.
Ni kweli tuyafurahia yaliyopo kwanza, ndio maana hilo swali mimi sikulitaka kwa sababu kwa sasa tuna vibe la ubingwa.
Na wewe la ubingwa eh?
Tufurahie kwanza yaliyopo.
Mengine baadaye.
Tunashukuru.
Mengine baadaye.
Tunawashukuru sana DStv.